Mimi naitwa Christina Manyenye, ni mkuu wa kitengo cha masoko na mahusiano wa KCB Bank. Tunaelewa kwamba kuna mambo ya mtandao sasa hivi kubenki, unalipia vitu, unafanya transactions zingine za kiofisi, za kibiashara, unakaa kwenye kompyuta yako, unatuma pesa zako, unafanya miamala yako, unacheki, una reconcile, yani kuangalia kama miamala imeenda sawa sawa. Unakaa kwenye kompyuta yako unafanya vitu vyote hivyo kwa kutumia iBank. iBank ni internet banking ya KCB Bank ambayo ni nzuri sana na ni nzuri hasa kwa wafanyabiashara, lakini hata kwa watu binafsi unaweza ukatumia hiyo. Unalipa school fees, unafanya hiyo. Unamtumia mtu pesa kwenda akaunti nyingine, bank to bank unatuma, within KCB Bank unatuma. Kwa hiyo inakurahisishia sana na kupunguzia muda wa kupumzika. Tunajua kwamba una mambo mengi ambayo unatakiwa kufanya. At the end of the day una familia inakuhitaji, una kazi inakuhitaji, kama ni biashara inakuhitaji, na bado uende ukafanye shughuli zingine za kibenki. Basi tunamrahisishia mtu, basi angalau huo muda ambao ungeenda wapi wapi huku, unakaa ofisini kwako, unakaa nyumbani kwako, uko barabarani unaendesha, unaweza ukapaki pembeni ukafanya miamala ukaendelea na safari yako. Lakini pia hivi karibuni tumeona kwamba kumekuwa na card skimming. Watu wanaiba sana kupitia ATM, kwa kutumia ATM cards ambazo ni fake. Kwa hiyo una ATM yako, una password yako, lakini sijui wanakuwa wamefanyaje wenyewe, wana scheme, wanaenda wanatoa pesa kwenye akaunti yako. Sasa hivi tunaifanyaje ili tuweze kuwalinda wateja wetu? Maana tunataka kujenga hiyo trust kutoka kwa wateja wetu. Tukaona tuweke hiyo chip based cards ambazo ni Visa debit cards za kwetu, ziko chip based, ziko secured. They are the most secure cards in the world currently. Kwa hiyo mtu anaweza akatumia hiyo kirahisi akabenki kwa kutumia ATM yoyote ile ambayo ina alama ya Visa. Kwa hiyo pia inampa mtu kwamba okay, usihangaike naenda kutafuta ATM ya KCB, hapana. ATM yote unayoiona una banki, kama ya KCB iko karibu na wewe unatoa pesa. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho KCB inafanya kwa sasa hivi. Lakini pia KCB sisi hatuko tu kwa ajili ya kujali biashara zetu na nini, bado tunaangalia na community yetu iliyotuzunguka tuwasaidie vipi, na ndio maana kama unasikiliza vizuri kwenye matangazo ya redio huko utaona kuna tangazo moja linaitwa Salimika ambalo tunawakumbusha Watanzania ambao tumeungana sisi Clouds FM na Amref. Tunawakumbusha Watanzania kwamba jamani, ukimwi upo. Angalieni sana kabla mjafanya maamuzi. Tunasema angalia kabla hujavuka, usivuke barabara blindly. Kwa hiyo tunajaribu kukumbushana kwamba jamani, tuwe na nation ambayo iko healthier, tuweze kufanya kazi vizuri, tuwe na watoto wenye afya, tuwe na furaha at the end of the day. Kwa hiyo tunakumbusha watu kwa jamani, angalieni maamuzi mnayofanya, fanyeni kujikinga, na basi kama basi bahati mbaya wewe tayari ulishapatwa na tatizo kama hilo, kuna njia nyingi ambazo unaweza ukafanya ili ukaweza kuishi muda mrefu, na hata kama unataka kuendelea kupata watoto na ukaendelea ukapata na watoto na watoto ambao wako salama.